Kwa hakika farasi leo amesafiri kutoka katika kikazi chake pale Tabata TOT na sasa moja kwa moja mpaka katika mkoa wa Pwani, na hapa ni Kibaha picha ya ndege, na tumefika hapa kutokana na picha ya ndege hiyo ambayo umeweza kuiona. Kila maeneo kunakuwa na historia yake. Kwa nini eneo hili likaitwa picha ya ndege? Basi farasi ameona ni muhimu ya kuweza kufika hapa na kuweza kuzungumza na wenyeji wa eneo hili ili waweze kutupasha kinaga ubaga historia ya eneo hili. Fredi Mrema yuko hapa tayari ili kuweza kuniambia basi kwa nini eneo hili liliitwa picha ya ndege, na tumekuwa tukiliona eneo hili kwa hakika tukipita mara kwa mara hapa na ni eneo maarufu. Fredi Mrema, habari yako bwana?
Ndiyo, salama kabisa.
Kulikoni eneo hili likaitwa Kibaha picha ya ndege?
Okay, eneo la picha ya ndege lina historia ndefu kidogo. Mpaka kuja kuitwa picha ya ndege ilianza mwaka 1968. Kipindi hicho kulikuwa na wachongaji, watu walikuwa wametoka Mtwara, kulikuwa na wazee nane ambao walikuwa wanachonga vinyago. Sasa hawa wazee nane walivyokuwa wanachonga vinyago hivi, walikuwa wanaongozwa na kiongozi wao alikuwa anaitwa Bwana Mzee Moris. Sasa Mzee Moris alivyotengeneza kinyago chenye picha ya ndege, akakitundika juu ya mti na kufanya kama ni alama ya kituo cha wachongaji, wakawa wanapaita pale picha ya ndege. Sasa watu wakawa wakipita barabara hii ya Morogoro Road, kipindi hicho Kibaha magari yakuwa sio mengi sana. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanapita kwenda mikoani wapi, wakiona kile kinyago cha ndege wakawa wanapaita pale picha ya ndege. Kwa hiyo mtu yote alikuwa anashuka Kibaha maeneo hapa, kwa sababu hapa hiki kijiji kinaitwa Twende Pamoja kiuhalisia. Kwa hiyo wakiona ile ndege wanasema tushushie pale kuna ile picha ya ndege, picha ya ndege, ndo jina likaanza kukua kuanzia hapo.
Uliwahi kuuliza kwa nini mzee Moris akachonga picha hiyo ya ndege? Ndio.
Yes, Mzee Moris alichonga picha ya ndege. Unajua uchongaji wa vinyago kipindi hicho ilikuwa kwa ajili ya kuwauzia wazungu. Sasa unajua ili kuweka alama yako kwa sehemu yako ili utambulike, ilibidi achonge hiyo ndege. Na kihistoria yeye anasema Mzee Moris kwa upande wake yeye alisema hii historia ya ndege, aliona ndege mkoa wa Pwani ilipataga ajali. Kwa hiyo watu walivyoenda kushangaa wakasema tumeona ndege, na ndio maana yeye akaja akatengeneza mfano wa picha ya ndege kwenye sehemu yake ya makazi.
Hiyo ni mwaka 1900.
68.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo wameendeleza wakazi wa eneo hili kubaki na historia hiyo mpaka leo kwa kuweka alama ile ya ndege pale. Lakini ile sio aliyoacha mzee Moris. Kulikoni leo hii tunaiona picha ile ya ndege halisi kabisa, ya ndege haswa.
Okay. Picha ya ndege sasa, baada ya Mzee Moris kikundi chao kilikuja kusambaratika, ile stendi iliisha kwa sababu mambo mabadiliko ya barabara, kipindi hicho watu wanajenga barabara. Kwa hivyo kuja kubadilika mwaka 1985 kile kikundi kilivyobadilika, ilibidi sasa mzee wangu ambaye alikuja kufanya biashara Pwani, ikabidi awafuate wale wazee. Akaambia kwa sababu sasa nyinyi mmesambaratika na mimi nataka kuanzisha biashara, naomba basi na mimi nianzishe biashara yangu iitwe nini? Picha ya ndege, na iomba hiyo ndege yenu. Kweli mzee kipindi hicho unajua ukiwa na shilingi 50 ukanunua ndege si mchezo, ni hela nyingi sana shilingi 50. Kwa akawapa wale wazee shilingi 50, akainunua ile ndege. Akaja akatengeneza bar na guest house, akaipachika ile ndege. Lakini mara ya kwanza mzee alitengeneza ndege ya mabati. Nafikiri picha yake kama nitakuja nitawaonyesha. Alivyotengeneza ile ndege ya mabati, watu wakaendelea hiyo na picha ya ndege, picha ya ndege, picha ya ndege. Sasa ilipofika mwaka 1987 alivyotengeneza sasa permanent house, sasa hizi za nyumba za nani za matofali, tukaiweka ile ndege tukaitengenezea na mnara wake ambao nitawaonyesha nazo picha.
Ndio.
Baada ya kutengeneza ule mnara wake, ile ndege ilidumu kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 2022. Ile ndege ilidumu vile vile.
Okay.
Kwa baada ya yeye kufariki mwaka 1900 na mwaka 2020, alivyokuja kufariki yeye mzee, ikabidi sasa mimi ndo kijana niliyebakia, ninafanyeje? Lazima ndege ile ili kuienzi ikabidi niiboreshe sasa, nilete kipindi cha kisasa.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nichukue ile ndege, sample ya ndege, nikaenda Sido kwenda kuongea nao Sido wakaniambia kwamba hawataweza kuifanya hiyo project kwa sababu kipindi kile ndo Magufuli naye ndo alikuwa, marehemu Magufuli yupo hai, ndo alikuwa ameanza na hii project ya kuingiza ndege.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi sasa nimtafute kijana mjukuu wa yule mzee aliyetengeneza ile ndege ya vinyago. Mbona sasa yule mjukuu wake sasa yeye anaitwa Msembe.
Huyo mjukuu wake sasa anafanya mambo ya welding. Kwa hiyo nilivyomletea ile idea, yule mjukuu wake ndo kaitengeneza hii ndege ambayo ametoa kama sample ya Magufuli.
Okay, ambayo ndio ndege tunayoiona, mfano wa ndege za Air Tanzania.
Iona hapa. Yeah. Yes, ilibidi yani nikamwambia nataka utengeneze kama ndege ya Air Tanzania kwa sababu sisi ndo vijana tuliobakia.
Ndio.
Nikamwambia mjukuu, hii ina historia kutoka kwa babu yako. Kwa hiyo tengeneze hiki kitu. Ndo kweli akapambana, tulikaa karibia miaka miwili, 2020 mzee amefariki, tukaanza 2000, tumekaa miaka miwili kuitengeneza hiyo ndege.
Okay. Fred, mimi nakushukuru sana kwa historia hii.
Ndio, ndio, karibu sana.
Shukran sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Morning Trumpet, basi ni hayo kutoka hapa Kibaha Picha ya Ndege. Leo hii ukisikia Kibaha Picha ya Ndege, basi hiyo ni historia yake. Farasi hakutoka patupu, bali amekujia na historia hii muhimu. Je, wewe eneo unalokaa lina historia gani? Sina shaka nalo litakuwa na historia pana. Iko siku farasi atafika hapo na kuweza kuyafahamu kwa kina. Ni maeneo ya Kibaha hapa Picha ya Ndege. Good luck pamoja na Hilda kwa muendelezo yanayojiri katika Morning Trumpet.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.